ITV ilishuhudia vituo vingi vya kuuzia mafuta mjini Mtwara havina petroli na kukuta kwenye kituo kimoja tu kukiwa na foleni ndefu ya waendesha bodaboda na magari na wateja wengine wakija na madumu, na walipoulizwa wamelalamikia kuwa ukosefu huo ni mbinu za wafanyabiashara wa mafuta kutaka kuwalangua, kwani hakuna sababu zozote za kutokea kwa ukosefu wa petroli, ikizingatiwa mawasiliano ya barabara kati ya Dar es Salaam na Mtwara yameimarika, na hivyo wameitaka serikali kuingilia kati tatizo hilo, kwani kupitia biashara ya bodaboda vijana wengi wameweza kujipatia riziki.
Upatikanaji wa mafuta hapa yani adimu sana. Na mgomo umeanza tokea jana we. Mgomo kama makamu ya saa 11.
Tunapata maisha kupitia pikipiki. Sasa inapokuwa inafanya hivi, sisi tutakuwa tunahangaika katika maisha. Tunaomba serikali ituhurumie. Tatizo bado hata sisi hatujalitambua. Tatizo wanalijua wao. Tunakuta tu Mtwara mzima hamna mafuta yanapatikana hapa.
Hii nimeipokea, yani sijaipokea kwa vizuri kabisa kutokana na hali ilivyo, kutokana na watu sasa hivi wanapata tabu jinsi ya usafiri, kwa sababu bila mafuta kwa kweli usafiri inakuwa hamna kabisa. Na sasa hivi mtu abiria ukimwambia shilingi 2000 anakuwa anaona gari kabisa, ashazoea bei hii.
Kwa upande wake, meneja wa kituo hicho cha mafuta cha Gapco Ali Mpucho amekiri mji wa Mtwara kukumbwa na ukosefu mkubwa wa mafuta ya petroli kwa siku ya pili sasa, lakini akakanusha kuwa hali hiyo ni mbinu za wafanyabiashara. Badala yake amedai imetokana na kuongezeka kwa wateja wa petroli hasa bodaboda ukilinganisha na uwezo wa vituo vya mafuta vilivyopo, huku akitolea mfano kituo chake hicho, wastani wa bodaboda zinazopita kutia mafuta kwa siku ni kati ya bodaboda 400 na 500.
Unavyoona hiyo foleni, kuna uhaba wa mafuta ya petroli, na sababu kubwa ni kwamba kuna ongezeko la vyombo vingi vya moto hapa mjini Mtwara. Hii ni kwa sababu mji wa Mtwara umekuwa yani kwa sasa hivi.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.